Karibu tena shemeji yangu.
Shemeji, kwanza nashukuru kwa kurudisha moyo wako nyuma. Pia asante sana kwa kunisamehe makosa yako yote ambayo nimekukosea. Asante pia kwa kutokumwambia dada kwa matendo yangu ambayo nilikuwa nafanya. Nashukuru sana. Na kuahidi sitojirudia tena kuiona tabia mbaya.
Salama shemeji yangu. Binadamu sisi hakuna mkamilifu, hakuna aliyekamilika katika hii dunia. Wazungu wanasema nobody perfect in the world. Yoyote yule unayemwona ulimwenguni, hakuna aliyekamilika. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Nzoli Vision. He is not perfect. Kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Kipipa once again. Huyo ndo kabisa. Lakini sio kwamba wote hawana faida na ulimwengu, no. Wana faida zao. Mfano huyo ndugu yangu ambaye napenda kumtajataja sana anaitwa Kipipa once again. Mkewe kapata mtoto wa kiume. Yeye kwa sababu anapenda sana kutazama movie za Shahrukh Khan, kaenda kumpa jina mtoto Shahrukh Khan. Mimi nikamuuliza, mtoto wako anaitwa nani? Shahrukh Khan Kipipa once again. Aya, baba wewe. Unajua maana ya Shahrukh Khan? Kwanza Shahrukh Khan yule anaitwa Shahrukh. Hilo Khan hilo ni la baba yake. Yeye kambandika yote Shahrukh Khan. Ndo baadaye watoto wanakuwa wazito wazito. Mtoto ukimpiga konzi kwe anakuangalia hivi. Yaani alijaingia vitu umembandika mtoto. Si unanielewa? Sasa tuombe Mungu tu mtoto jina alilopewa halisi haya mambo ya bwana Shahrukh Khan huko India huko. Kaa kidogo, pige movie kidogo, Meri Jawan. Inakuwa raha. Lakini ndio hivyo, watu wote sisi hatujakamilika. Na ukiacha ukamilifu ni mapungufu tu madogo madogo ya sisi ya binadamu. Kwa hiyo mimi nimekusamehe shemeji yangu, nimefuta yote. Sawa, tuanze kurasa upya, kurasa mpya wa maisha, tuishi vizuri kwa kuheshimiana, kwa kupendana humu ndani, sawa, kusikilizana ili mambo yaende mambo. Sawa, dada yako anahangaika huko. Mimi usinione tu nakaa humu ndani naamka nalala. Mimi ni mfano wa Michael Scofield. Hapa genius sana. Nimefungua saluni, sawa, na bodaboda tatu, sawa. Dada yako alikuwa hana nauli ya kwenda huko Oman. Hela nimempa mimi milioni 3. Kwa hiyo usione tu labda ukaona tu dume bwege limekaa hapa linatumiwa hela eti na dada yangu lipolipo tu za mwamwa za mpopo. Ah, we. Mi ni genius. I'm so gentleman. I'm so gentleman. Hivyo hivyo. Kiingereza lugha yetu, lugha sio yetu. Sijui unanielewa Salima. Kwa hiyo tuachane na yote, unatakiwa uwe mkamilifu. Sawa? Mambo yako yale ya ujinga ujinga wako sijui shemeji, achana nayo hayo mambo. Hayana faida yoyote katika maisha yako. Sijui unanielewa mdogo wangu. Shemeji yangu, mpaka nakuita mdogo wangu. Maana wewe ni kama mdogo wangu tu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi nishafunika kombe. Tumwache mwanadamu afanyaje? Apite. Sawa eh? Haya.
Shemeji. Usiku nilikuwa naomba tuzungumze tena na mazungumzo na wewe.
Tumeshazungumza hapa Salima. Sawa.
Tumeshayamaliza. Mimi kwa sasa hivi kidogo kichwa changu hicho hakiko sawa. Kwa hiyo niache kitulie tulie na mazungumzo yangu. Niache nitulie, tutayazungumza, sawa?
Lakini shemeji.
Hasta la vista. Baby.
Milioni 3.5. Kwa bodaboda.
Shemeji. Samahani. Dada amenipigia simu hapa. Analalamika kwa simu zake umpokelei. Na isitoshe ana salamu zako. Ile pesa milioni 5 ulizotumiwa na dada umeambiwa upelekee mafundi. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi upo kimya na simu upokei. Hata sijui una shida gani.
Nakupigia saa ngapi?
Muda si mrefu hapa nataka kuongea naye.
Tampigia, taongea naye, sawa?
Sawa. Alafu shemeji, wewe upo sawa kweli?
Unaona siko sawa? Hivi vidole viwili hivi, vitatu, vinne, vitano, niko sawa. Na naongea naye hapa, aliyesimama hapa, wewe ni Salaima. Niko sawa.
Mimi sizungumzii usawa huo ambao unaosema wewe kuhesabu vidole vyako au mimi ni nani. Naomba tu nikuulize kitu. Hiyo pesa wewe hapo unayo? Hiyo milioni 5 hapo unayo?
Wewe. Pesa gani?
Hebu sikiliza. Hii dunia haina siri. Mtu atakunyima tu ugali lakini sio maneno. Mtu kukupa maneno sio shida zake. Hujamuuliza anakwambia. Ni hivi. Kuna siku katika ngai ngai zangu nimewasikia kina Asma wanazungumza kwamba wewe Mori nikakutapeli hizo hela. Yaani hizo milioni 5 umeibiwa na ule mwanamke wako ambao ulikuwa unatamba naye unavimba naye.
Wewe nakuhusu nini? Kama ninayo sina, wewe nakuhusu nini?
Kwa mimi hela za dadangu hazinihusu.
Wewe Salaima, sikiliza. Sawa. Ni kweli mimi nimeibiwa hizo hela. Sawa. Na hapa nilipo nishajua Moli anapatikana wapi. Na siku sio nyingi namkamata. Nampeleka polisi, hela zangu anarudisha. Sawa. Kwa hiyo naomba uvunge kama maji mtungini. Tuli. Sitaki ngelebe ngelebe hapa. Sitaki makelele humu ndani. Sio, umenielewa?
Eti nivunge nitulie. Nisaidie nikusaidie.
Afu wewe mbona unakuwa sio muelewa wewe? Mbona unakuwa sio muelewa? Ovyo, huyu sijui ikoje huyu. Hem, toka bana. Unashindwa kuelewa wewe. Ovyo.
Sasa hii ndio chance ya kuitumia. Nakula sasa hivi. Bye. Bye. Naamka na maongezi na wewe.
Mke wangu. Wewe. Aliyekuruhusu uingie chumbani kwangu nani? Hmm? Wewe Salaima wewe. Wewe. Umeanza ushankupe wako, si ndio? Ai. Wewe.
Yaani ndio sijui nafukafuka nini. Afu na kufuka kwako hatakusaidia kitu. Azidi ipungua jumuiza tu mishipa yako ya shingo.
Wewe.
Hichi kiburi umeitoa wapi tu wewe? Hivi haya nayo naona mimi kweli nimeamka au nimelala? Kondotoni nimeamka. Ah, kweli nimeamka. Afu wewe. Toka, toka. Eish.
Jeuri ya kunipiga wewe hauna. Na usubutu kunipiga. Jaribu kama mkweli mwanaume kweli. Jaribu. Afu sina muda wa kupoteza. Nimekuja hapa na jambo moja tu ambalo nataka nikwambie. Sawa?
Wewe una jambo la kunieleza mimi wewe?
Unajua kila kitu ambacho kinaendelea. Na unajua utumbo wako wote ambao umeufanya.
Uchafu upi? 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 Nimefanya uchafu upi ndani?
Si umeibiwa pesa za dada wewe? Hmm? Milioni 5 za dada zimepeleka wapi? Nikajua hata hizo ndevu zako utakuwa na akili, kumbe hauna akili, mpuuzi mmoja wewe. Yaani unaingiza mwanamke, unamwamini kiasi cha kwamba unamwachia nyumba. Yaani mpaka unaibiwa. Sasa unaanza kunifokea fokea, fokea maisha yako.
Wewe, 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 wewe. Huo mdomo wako, shamkupe wako, hizo akili zako hizo, peleka chooni, usiniletee mimi. Nitakupiga vipigo vya kila rangi wewe. Nitamwambia dada yako huu ujinga unaofanya fanya huu. Wewe, wewe, wewe. Toka bana hapa. Nimeibiwa sawa, nimeibiwa ndio ndani nimeibiwa, ujinga nimefanya mimi, nitajua naongea nini na dada yako. Toka bana hapa wewe, una nini cha kunieleza mimi hapa wewe? Una nini cha kunieleza? Kipi cha kunieleza mimi nikaelezeka? Halo, hii ovyo huyu muoneni jamani. Mtoka bana.
Siendi sehemu yoyote. Nimekuja hapa nataka tukubaliane jambo moja.
Kitu gani? Kitu gani una kipi cha kunitisha mimi, cha kunishabanusha?
Nahitaji penzi kutoka kwako. Sio vitu vingine.
Ovyo hii jioni wewe. Halo, toka bana, usiniletee ujinga wako mimi hapa.
Ile siku nashangaa. Salima nenda nyumbani kamsalimie mama. Kumbe kuna ujinga wako ambao unataka kufanya. Sasa ile siku hata sikuondoka. Nilikufuatilia kila nyendo yako ambayo umeifanya. Kwa hiyo mimi natoka ukaingiza mwanamke mwingine. Nina ushahidi wa picha hapa. Ngoja nikuonyeshe. Ili ujue kama mimi sio vitu vyangu. Si Mori mimi.
Mori.
Si ndo mwanamke aliyekuibia pesa zako? Ni jasho la dada yangu anakuibia seti. Sawa. Kwa hiyo ni hivi, ni makubaliano tu baina yangu mimi na wewe. Ukinisikiliza, ukinisaidia shida yangu, na mimi nitakusaidia. Nisaidie tu nipate mapenzi yako. Nimevumilia kwa muda mrefu, nimeshindwa. Kwa leo ndo siku yangu sahihi na ndo muda sahihi wa kupata mapenzi yako sasa hivi. Na mimi sitosema chochote kwa dadangu kwamba umeibiwa pesa kwa mwanamke, sijui mwanamke kakuibia aka. Sisemi mimi. Lakini nitakutetea kwamba umeibiwa na wezi waliingia huko ndani walituvamia. Kwa hiyo ni hivyo tu. Unaweza kunisaidia.
Salima, subiri kwanza basi. Tunawezaje kukubaliana na kufanya hicho unachokihitaji kwenye kitanda cha dadako?
Kawaida. Mbona ni vitu vidogo sana. Na kitu kingine, utakuwa mpenzi wangu, si ndio?
Basi subiri basi. Mimi nimelizia, nimekubaliana na hilo.
Yaani bado unaendelea kugoma, si ndio?
Hapana, hapana, sijaendelea kukaza. Ila tunatakiwa tuzungumze, tukubaliane kwanza.
Hebu sikiliza. Hivyo ni vitu vidogo tu.
Salima, mimi nampenda sana dada yako. Nampenda mno.
Kwa hutaki kufanya ninachokitaka, si ndio? Sasa mimi naenda kumtumia dada zile picha zako, naenda kumwambia kila kitu, namtumia na voice note kwamba umeibiwa pesa na picha za mwanamke wako. Utumbo wote ambao ulikuwa unafanya.
Salima. Yanazungumzika.
Haya. Basi sawa, naomba penzi lako.
Huko ni kuvunja amri ya sita. Mimi dada yako nimemuoa. Wewe sijakuoa. Pia Hebu jaribu basi hata kuheshimu basi. Yule ni dada yako wa tumbo moja Salaima. Unataka kufanya huu ujinga kwenye kitanda cha dada yako. Mimi nimekubaliana na wewe Salaima. Sawa, lakini sio hapa. Basi tukafanya hata huko mbali na hapa Salaima. Tafadhali sana Salaima. Nistiri kwa hilo.
Shemeji, na mimi na jini mahaba. Kwa hiyo ni vitu vidogo tu, sawa? Tunafanya tu mara moja. Baada ya hapo kila mtu anaendelea na mambo yake.
Mama. Nani? Nani? Mdogo wangu.
Yaani anakujaje nyumba ya mtu bila kutoa taarifa?
Tulia basi. Hebu toka basi sasa, naweza kukuta kutoka chumbani na kwa aibu. Hii ya leo ishakuwa offside. Next time. Kama haijapangwa haijapangwa. Ya Rabbi nafsi yangu. Nakushukuru sana. Sijui hapa tupo staili gani, sijui kifo cha mende. Toto jao kabisa na damu. Marahaba. Ujinga wako usikukataza mimi. Hivi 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 hivi. Hapa si nusu uchi umevaa wewe.
Hii ya mwisho.
Ya mwisho wapi wewe unaniambia kaka ya mwisho alafu wewe haya mambo yako mimi siyataki na nishakukataza mimi. Wewe si unasoma wewe? Umemaliza shule wewe? Sasa kwa nini unavaa hivi ujinga unamvalia nani? Alafu kitu kingine mimi nagubu. Si unajua mimi kakako gubu. Wewe ulinipigia simu kwamba unakuja. Kwa nini hujaniambia siku fulani kaka mimi ndo nakuja?
Sasa kaka, si tupo likizo sasa hivi.
Ah, mambo ya likizo ndio sawa, uliniambia kwamba upo likizo. Tuliongea kwamba kaka mimi nakuja huko kukaa kidogo. Haya sawa. Mbona hujanipa taarifa kwamba nakuja siku fulani?
Kwenye simu hata sikuwa nasalio.
Nyamonge. Wewe Nyamonge wewe. Alafu ulishindwa nini kusuka twende kilioni ukasuka haya marasta?
Hizi hapa amenisuka shoga yangu.
Wewe umekuwa eh? Umeweuka? Wewe unisikilize mimi? Hey, haya. Karibu. Ah, I say. Ashukuriwe Mungu. Nilikuwa navunja amri ya sita pale. Na alishanikaba. Yaani alitumia 442 au ile 4511. Yaani alikuwa anakaba na kushambulia. Yaani alikuwa ana speed ile kama ya PSG. Wazee wa makombe. Huyu binti huyu nimfanye nini aondoke humu ndani? Salaima, tiba yako yaje.